To tell you, you can be anything. Na hiyo ndio sababu mimi mwenyewe nimejitolea. Mwenye anataka kushikwa mkono na Basil, be sure I'll hold your hand mpaka mahali unataka kufika. And that is why I came today. Kwa sababu duniani, mimi nikisoma sikupata bursary, and I deserve to get a bursary. Sikupata even a single penny. From high school, from the University of Nairobi, I never got any single support. And the bursaries had already been introduced. Time ya Kibaki when he was the president of this country. Na mimi nikasema nikipewa nafasi, I'll make sure I support anyone who needs to be supported. Kwa sababu education is the only equalizer we have in life. Ndio inatoshanisha maskini na tajiri. Hufai kujihurumia hata kidogo. So long as I'm a member of parliament, regardless of whether you have parents or you don't. Nitashika wewe mkono to make sure your dream becomes a reality. Na mimi leo natangaza kwamba wenye wamefika sahi leo, you can be assured, mimi kama mbunge wako utapata 10,000 kama bursary. Na hiyo ni support yenye tunaanza nayo. Kuna new courses ambao nimeambia mwalimu a introduce. Kama saizi hii ni simu. Hii simu yangu ilianguka about a month ago. Na wakati ilianguka, it was not easy to have it repaired. Hata sasa haijakuwa sawa kabisa. And you can imagine if, like where you come from, I know some of you could be parents, others are not. Mtoto achukue simu yako, aingize kwa maji. To have that phone repaired, lazima uende all the way to Nairobi. The entire Machakos County, there is no single mobile repairs. And I know my brother from Machakos, from Citizen, he can attest to this. Ukiwa umefungua duka yako ya simu hapo ya kutengeneza mobile repairs, huwezi lala njaa. That is a beginning of source of income. Bila kuomba ama bila kufanya interview kwa mtu yeyote. Kila mtu saizi ako na simu. And that's the only way to mitigate things like drug abuse, mambo kama mambo ya usharati na vitu, mambo mengine ambayo yanapotosha vijana. Ukiwa umepata hiyo skill, utajisimamia maishani. Na hiyo course nilisema ikuwe introduced here. Ile ingine ni Hydram. Mtu kama huyo Mutinda, saizi tumemtafuta. Wenye hawajui tunatoa maji kwa mito, tunaleta kwa mashule. Mutiambo Primary tumefanya Hydram technology, maji ikaenda mpaka shule. Kalandini Primary tukatoa mto Athi mpaka shule. Ndiuni Primary ambayo ilikuwa imesahaulika, tukatoa mto Athi with Hydram technology mpaka shule. Kamweani Primary Kithimani tukatoa mto Athi mpaka kwa mlima mpaka shule. I'm talking of real technologies ambazo zinapeleka maji, na hiyo Hydram inafanya kazi 24/7. It is not subject to weather patterns, kukuwe na mvua, kukuwe hakuna jua, Hydram inafanya kazi. Na that's a simple technology. Ukitoka hapo umejifunza, hautalala njaa, I can assure you. Ukisoma mambo ya masonry, ukiangalia chini umekanyaga ni terrazzo. Terrazzo, kuweka tiles, kupaka rangi kwa manyumba, kuweka msingi kutoka chini, foundation, kitu inaitwa strip footing and others. Yote unafunzwa hapa hapa. These are skills which are lifetime. Ni kitu utajitegemea nayo, hautalala njaa. And that's why I want you to think positive. Usisikize siasa ati uambiwe ingia kwa motorbike, hapo ndio kuna ajira. Yes, ajira ya motorbike ni temporary. Ukiumwa asubuhi, kesho lazima utaomba pesa. Lakini ukiwa uko na skill kama ya masonry, sahi Qatar wanahitaji watu, Dubai wanahitaji watu, Gaza Strip ambayo ilipigwa juzi na Israel, hiyo vita ya Palestine, wanahitaji watu wa kujenga, and many other countries in the world. Na watu hawajui kwa nini nimejenga Huduma Center. Nawajengea Huduma Center Matuu kuleta services close. Ukitaka passport unaichukulia hapa Matuu. Na ukitaka kusafiri nje, tuko na mpangilio. There is a government department ambayo inaitwa Youth Enterprise Fund.
Kama umepata kazi majuu na huna uwezo, umetoka from a poor family, wanaongea na ule employer mwenye tumekutafutia, mwenye anaenda kukupea kazi. That employer ana guarantee unakuwa loaned, unalipiwa ndege, ukienda kule employer ndiye anaanza kulipa loan yako and you find your way out because umeenda with a skill. So don't think locally, think even not even nationally, think beyond, and we are here to support you. Na hiyo itawezekana. Tumeanza mpaka local courses zingine ambao mwalimu nilimwambia anzishe ya local handicrafts. Wakamba wanajulikana juu ya wood carving. Watalii dunia mzima wananunua vitu kutoka hapa Yatta. Wazee wenye wanafanya hiyo kazi wengi wamezeeka. Hivi karibuni utapata kama hakutakuwa na continuation of those skills, that knowledge will disappear with that generation. Na ndio niliambia mwalimu to also consider those who want to do wood carving can actually be enrolled. Ujifunze kitu ambao utajitegemea leo na siku za baadaye. Kazi yenye najenga Yatta, najenga na akina nani? Ni nyinyi. Mwenye anatoka hapa attachment, hautaenda mbali, Basil ndiye anakupea attachment. Kazi yenye yote tunafanya CDF will need you. Kwa sababu kama ni classrooms, najenga class ambayo iko na tiles. So unajifunza kuweka tiles from classroom to practice. Kuweka ceiling na everything that you are doing. Hapo utajipea ajira na utajipea kazi ya baadaye. So this is to tell you, safari ndio imeanza. Na nimeshukuru nyinyi wote mmekuja because you are the first group wenye wameripoti leo. We expect more as days unfold. So mimi I can tell you kama mbunge wenu, wewe ukijituma na ujitolee na mimi nikushike mkono, kile kitu ambacho unatarajia kukua itawezekana. Na that is why mimi nawaambianga mimi si mwanasiasa. Because politicians, their job, most of them, is just to get votes. But my job is to ensure you have a future. The future you want and the future we all want. Tunataka kuwa na society, jamii ambayo tunaweza itegemea kwa leo na siku za baadaye. Ndio mategemewa. Najua kuna mambo ya accommodation. I'm already in very serious talks na Ministry of Housing. Na walikuwa wametuahidi kwamba wataanza nyumba za affordable housing, so I'll continue following up with them. Ndio at least tupate a number of accommodation facilities, particularly for those who come from poor families. Sio wote wana uwezo wa kujilipia nyumba za kukodi. Na hiyo mimi mwenyewe nasukuma kama mbunge wenu, at least tukuje kuwa na nyumba za affordable housing ambazo wengi ambao wametoka familia hazina uwezo wa kuwa wanaweza lala pale. Leo ni siku ya furaha, hasa kwa watu wa Yatta TVET ambao leo tumeweza kupokea wanafunzi kiwango cha 100 kwenda juu, and we expect more students from tomorrow. So we are telling all parents to bring their students kwa sababu this is the only way you can open doors for your young, I mean your youth. Considering the courses being offered here, they are so diverse and they are so practical. We have in mobile technology phones, that is to repair mobile phones. We also have in ICT related courses. We have in masonry, plumbing, and other courses that will guarantee our young people employment immediately they leave this institution. And me as the area member of parliament, I've already started with the first bunch. I've guaranteed at least 10,000 bursary that is going to go to the learning of the learners who have come today. KCB Foundation have also offered to give an equal amount. If I give 10,000 to a student, KCB are also giving 10,000. That is matching fund. And I'm double sure with that amount of money and with the support also coming from parents, this institution will stabilize and we'll have a generation that we can count for and that we can be proud of. The recruitment was done in collaboration with NGAO, that is the administration, the local administration from the chiefs. They did sensitization across all the sub-locations, And many parents have been informed of the courses that are available. So today we also gave buses through my engagement with the respective secondary schools. So the buses that were available was actually to provide free transport to all learners who are reporting today. So with that joint collaboration between the administration, the respective secondary schools, and also parents, we were able to have the first bench report today. So tomorrow we are expecting more to come, and I'm double sure between today and the course of the week, the whole studio will have reported and we'll be talking of learning, resuming very strongly with all support from teachers. We are talking very closely with the Minister of Housing to ensure that we can have some affordable units which will serve as hostels. We know for sure learners who are coming from poor families, not all of them are able to afford private accommodations. So I already wrote a letter to the PS, and he assured me before the end of last year that affordable housing units will have started here. So I do presume advertisement and procurement processes are taking place, and very soon we'll be launching the first hostels and affordable housing program in this institution, which is going to assist many learners from poor families who cannot be able to afford private accommodations.